Wao kama wanatuona sisi ni underdog, sawa. Wachezaji bora wote wanacheza kwenye mashindano kwenye bara la Afrika.
Ah, Dosi.
Mimi naamini Chama ndo mchezaji pekee kwenye hili bara la Afrika mpaka sasa inamwangalia.
Kwa hiyo pesa unasema hivyo sasa?
Afrika inamwamini na inatambua ubora wa Chama. Sisi wana Yanga ni kwenda kumsupport Clatous Chota Chama. Chama, sisi tunahitaji kuvuka
Nilikuwa naongea na kaka Dosi wa Yanga, tuzungumze baada ya hayo yote kutokea draw ya CAF leo. Bwana Dosi, tumeona kwa upande wako Yanga, tuanzie kwako kabla tujaenda kugusa kwa watani zako. Yanga Africans kundi lake tumeliona, Al Hilal ya Sudan, TP Englebert Mazembe pamoja na MS Alger. Ndugu yangu, moja kati ya kundi ambalo linazungumzwa gumu mno, kundi la kifo, kundi la visasi, Young Africans humu ndani. Unaiona wapi nafasi ya Yanga kimataifa kwenye hatua hiyo ya makundi? Mwananchi, naona pumzi umeshusha kwanza. Nafasi yenu nyinyi wananchi wana Yanga baada ya CAF draw kufanyika leo,
CAF Champions League.
ligi
Unajua hiko ni Kiingereza. Kiswahili ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ligi ya mabingwa barani Afrika.
Afrika
Maana
Harisi
halisi ya bingwa. Mwanzo tulisema haya mashindano ni ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Watu wakafanyaje? Wakabeza. Leo TP Mazembe, Yanga Afrika, MC Alger, Al Ahly, Omdurman.
ya Sudan
Binafsi miongoni mwa kundi gumu, miongoni mwa timu ngumu kwenye hili kundi. Bato, waambie watazamaji wako na wasikilizaji wako, TP Mazembe ni bingwa wa Afrika mara.
5
Sio kazi ndogo kuvuka kwenye hili kundi. TP Mazembe ana kazi, Yanga Afrika ana kazi, MC Alger ana kazi, lakini Ibenge naye ana kazi.
ana kazi
Hiyo ndo maana halisi ya CAF Champions League.
ligi
Unajua, mara kwa mara nakwambia football always ni mchezo wa maoni. Kuna wengine wanatabiri kwamba Yanga ameshafanyaje,
ameshatoka, shughuli imeishia hapa.
kuna wengine wanaamini Yanga yuko robo finali.
Dosa sasa mwananchi,
Mimi najua wewe unataka kusikia mimi nitasemaje.
Hivyo hivyo utakavyoongea.
Mimi ili kundi ni gumu. Ili kundi
Kwa upande wenu nyinyi sasa Young Africans, kundi ni gumu.
binafsi Watanzania lazima waelewe na watambue. Miongoni mwa timu bora kwenye bara la Afrika ni Yanga Sport Club. Miongoni mwa timu bora kwenye nchi ya Tanzania, nchi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama Kizimkazi, ni Yanga.
Africans
No doubt kwamba mtu anaweza akaja akakwambia Yanga sio timu bora. No, kwamba mtu anaweza akaja akakwambia Yanga sio timu bora.
doubt.
Tunaamini technical staff tunaoimiliki, tunauamini uongozi wetu chini ya Engineer Hersi, lakini tunaamini quality ya wachezaji wetu. Bato, haya ni mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na haya mashindano yanatambua ubora wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Mwamba wa Lusaka.
Mimi binafsi naamini Chama ndio miongoni mwa wachezaji bora wote wanacheza kwenye mashindano kwenye bara la Afrika.
Dosi.
Mimi naamini Chama ndo mchezaji pekee Kwenye hili bara la Afrika mpaka sasa inamwangalia.
Kwa hiyo Percy Tau wa Al Ahly.
Mimi sizungumzi kwa mapambo.
Wewe umezungumza kwamba wachezaji wote ambao wamecheza ndani ya Afrika.
Sizungumzi kwa mapambo. Mimi nazungumza by statistic. Chama na goli ngapi? Shida yenu nyinyi wanahabari.
Hapana, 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 hapana.
Ngoja.
Wewe.
Shida yenu nyinyi wanahabari, 70% ni watoto 2000. Leo bado nakupa kijikazi kidogo cha kujua Chama na goli ngapi kwenye bara la Afrika, hujui.
So sijui, lakini sikiliza nikwambie sasa Dosi.
Ana goli ngapi?
Wewe utakuwa utupe miongozo yako leo kwamba tupe Chama ukubwa wake uko wapi na wachezaji wengine wako wapi. Watakuwa tuelezee, sisi tumekufuata wewe mwananchi leo hapa.
Shehe, kuna watu hawahitaji kuzungumzwa. Yaani mfano
Wewe utakuwa utupe leo utuambie leo Chama yuko vipi
mimi nikija kwenye chombo cha habari, kuna haja ya kujitambulisha mimi ni mtu fulani?
Wewe ni Dosi wa Yanga, wanakujua.
Ha?
Wanakujua.
Sasa kwenye hili bara la Afrika linatambua ubora na natambua pia ubora wa Clatous Chota Chama.
Wa Yanga Africa. Mwamba Lusaka. Ambaye ndio umesema wewe kama
Niliwahi kukwambia wachezaji wote wanaokuja kucheza kwenye nchi ya Tanzania, nchi ya Mama Suluhu Hassan, nchi inaongoza kwa amani kwenye bara la Afrika, wote wanatambua ubora wa Clatous Chota Chama
Mwamba Lusaka.
na wote wanatambua rekodi za Chama.
Kwa hiyo Dosi unataka kusema kwamba klabu bingwa ya msimu huu Young Africans inakwenda kwa ajili ya kumwamini na kumtegemea Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama.
Afrika inamwamini,
Unasema hivyo sasa?
Afrika inamwamini na inatambua ubora wa Chama. Sisi wana Yanga ni kwenda kumsupport Clatous Chota Chama. Chama sisi tunahitaji kuvuka.
Nilikuwa naongea na kaka yako Mikoi, nikamuuliza kuhusu swala la Chama, akanambia kwamba mchezaji amekaa Simba misimu yote hiyo hajawahi kutufikisha fainali, huko ataenda kufanya nini?
Anajua mpira.
Kwa hiyo ndugu yangu unampamba, lakini Mikoi alishamzodoa muda.
Ni kweli alichosema. Hicho alichokisema ni kweli.
Kafanya nini huko alikotoka?
Waswahili wanamsema, wanasema samaki mmoja akioza Simba anaizungumzia huyo mtu. Simba ilikuwa mbovu lakini sio Chama. Si wanasema samaki mmoja akioza ndo wote. Sisi watu wa pwani, watu wa Mweza, tunamtoa samaki tunamtupa. Wale wengine wanabaki kama kawaida.
Wale kwa mlichagua.
Shehe, sasa hivi wenyewe kwenye CAF wakimhitaji mfungaji wao bora wa muda wote ambaye yuko active. Huyo Kisugu elewe neno active.
Dosi, wapo nakwambia kwamba ukiangalia kwenye kundi la Young Africans, historia ukiachana na rekodi za hapa karibuni, lakini historia toka zamani Yanga inaonekana kama underdogs kwenye hilo kundi. TP Englebert Mazembe kashachukua ubingwa wa Afrika, lakini pia karibia mara tano. MS Alger kashachukua kombe la shirikisho pamoja na rekodi nyingi kashaweka katika klabu bingwa za kufika mbali pamoja na kombe la shirikisho. Ukija kwa Al Hilal ya Sudan, nadhani wengi wanaelewa bara lake. Moja kati ya timu ambayo imetangaza kwa ukubwa zaidi nchi ya Sudani katika michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, kashafanya makubwa sana. Yanga historia yake kubwa, unaweza ukazungumza ya kwamba ni kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo bado wengine wanakuambia kwa Yanga alipofika mara hiyo, hao wenzio washakanyaga hapo mara nyingi sana katika kundi lake. Wanakuambia Yanga anaingia kama underdog, yani ndio mdogo kwenye kundi lake. Vipi hapo ukisikia yote wanakuambia Yanga ni underdog?
Juzi palikuwa na mechi. Juzi. Unajua mimi nazungumza kwa kuwa naangalia mpira. Mimi starehe yangu ni football. Achana na watu wengine starehe yao pombe, sijui nini, sijui nini. Mimi starehe yangu ni nini?
Football.
Mimi juzi nilikuwa naangalia football ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Timu ambayo imecheza finali mara nyingi ya Ulaya, Real Madrid, imekwenda kufungwa na Lille. Lille ambaye hakuwa anahesabika kama underdog. Tunakubali kwamba TP Mazembe Bangladesh, kunguru mweusi, ni bingwa Afrika mara 5. Hiyo statistiki hiyo na rekodi hiyo.
Kwa hiyo kwanza mnakubali kwamba mnaingia kama underdogs.
Mimi neno underdog silipi kipaumbele. Mimi naangalia quality ya timu.
Kwa wale ambao wanazungumza, ukiona Yanga katika kundi hilo.
Wao ni maoni yao.
Wewe unatakiwa uheshimu maoni ya mtu.
Lakini wenzenu wana rekodi nzuri zaidi kuliko nyie.
Wewe unatakiwa uheshimu maoni, na huo ndo ustaarabu. Moja ya jambo ambalo mtu anaonekana na akili timamu ni kuheshimu mawazo. Wao kama wanatuona sisi ni underdog, sawa. TP Mazembe tumecheza na msimu gani?
Msimu juzi
Ilikuwaje matokeo?
walimpiga nje ndani.
Wao ndio waliosema TP Mazembe imekufa. Wao. Unajua Mungu alikuwa na ufundi sana kumweka Adamu alafu kuweka na Hawa. Sasa Hawa ndio alikuwa anakuja na hizo hoja kwamba Mazembe ni mbovu, mtu kashakulaumu ndio away. Moja performance bora sijai kuiona kwa Mudathiri haya, kiungo kutokea Zanzibar. Moja performance bora sijai kuiona kutoka kwa Mudathiri Yahya.
Yeah.
Basi ilikuwa ni mechi ya TP Mazembe Bangladesh dhidi ya Yanga ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Hiyo mtu anachukua chuma hizi kwa moja.
Kwa hiyo watakusema kwamba wale ambao wanazungumza kwamba kuna ugumu kwa Yanga kwa kundi lake ya kwamba hawaijui Yanga au wasikalili, watakusema hivyo kwamba Yanga
Mimi pia nafahamu kwamba lile kundi ni gumu,
Naona
na ndio maana nikakwambia tupo na bingwa mara 5, tupo na MC Alger, tupo na Al Ahly Tripoli. Al Ahly Tripoli tunamjua,